الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومعظما، فنشأته كنزية حق وحده لذاك آتانا قاسم ومقسم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ndugu zangu Waislamu, hadhara imepambika, hadhara tukufu hii. Mwenyezi Mungu awajalie wale waasisi wa hadhara hii, awape pepo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa ajabu mno. Sheikh amemzungumzia katika miujiza miwili, muujiza wa Abu Huraira na muujiza wa pili wa Abu Huraira. Lakini tunataka kueleza kwamba dunia na ulimwengu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal arda lillahi wa rasulihi, kwamba hii ardhi yote unaiona ni yake Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umchukie Mtume Muhammad utakavyo, Mtume ndiyo rahmatun lil alamin. Kuja kwake Mtume Muhammad ndiyo rehma katika ulimwengu. Anasema Mtume Muhammad, inna Allah subhanahu wa ta'ala nadhara ila ahli al-ard famaqatahum ajabahum au famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli al-kitab. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwachukia viumbe wote katika hii ardhi, Waarabu na Wajemi, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa mabaki mabaki ya watu wa ahli alkitab. Hawa Mwenyezi Mungu hakuwachukia. Kwa nini hakuwachukia? Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwachukia viumbe wote? Kwa sababu viumbe walikuwa wanaishi bila utaratibu wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu baada ya kuwachukia hawa viumbe wote, katika tafsiri ya hadithi hii, qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, farafa'a Allahu hadha al-maqta birasulillah fab'athahu rahmatan lil'alamin wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin, kwamba Mwenyezi Mungu akaiondosha chuki yake katika ulimwengu huu kwa kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akaja kuwa ndiyo rehma katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innana, kwamba hakika sisi bila Muhammad ma arafna rabbana wa innama arafna rabbana bi rasulillah falaulahu ma kunna wala baqina, kwamba sisi hatuwezi kumjua Mwenyezi Mungu na wala hata kumjua Allah isipokuwa ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa huyu Mtume Muhammad ndiyo imekuwa ni rehma katika ulimwengu wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila mtume tusingekutana hapa, bila mtume tusingelikaa hapa, bila mtume nani na nani wangekaa kuzungumza? Huyu ni Muhammad Rasulullah, rasulun min al-Maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman mu'azzama. Atabakiwa Nabii Muhammad, ataadhimishwa na kuendelewa kuadhimishwa ila yaumi an taquma fihi saa, mpaka siku ya ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hutuba yangu, kuonesha fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonesha ukubwa wake mbele ya Allah. Allah ameapia kwa uhai wa Mtume, la umruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, kwamba hili lamu limwatiati lilqasam, Mungu anauapia uumbi wa Mtume Muhammad. Izz bin Abdissalam anasema, Allah anasema la umruka, mimi Allah nauapia umri wako nani? Ewe Muhammad. Wal aqsamu bihayati almuqassami yadullu ala sharafi hayatihi wa izzatiha inda almuqassam wa anna hayatahu jadiru an yuqsam lima fihi min albarakati alkhassa wal 'am, kwamba Mwenyezi Mungu lazima auapie uhai wa mtume. Uhai wa mtume ndiyo maisha yako wewe. Fa kaifa la nusalli ala sayyidina Muhammad? Kama uhai wa mtume ndio maisha yetu, kwa nini tusikae kumfurahia mtume? Kwa nini tusikae kumwadhimisha mtume? Qul Bifadlillahi wa birahmatihi falyafrahu wa khairun mimma yajma'un, kwamba kumfurahia mtume Uislamu ndiyo Uislamu, kumfurahia mtume ndiyo mapenzi, kumfurahia mtume ndiyo hayatuna inda Allah, ndio uhai wetu mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullah.